Haleluya, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Muhali gani watu wa Mungu, munaendeleaje? Natumai mmeenda church na mumeomba na hata mmeniombea na mimi. Kumbuka ninawasihi sana kuomba. Nasema tuombe, si kwema, si kawaida. Tuombe Mungu sana watu wa Mungu. Tumtafute Mungu sana kwa bidii. Yeye anapatikana. Haleluya. Tumuombe Mungu kabisa. Tumuombe Mungu. Iko siku niliambia Mungu, akiponya mtoto wangu, akiponya mtoto wangu. Yani nilikuwa ward na nilikuwa na hali ngumu kweli watu wa Mungu. Nilikuwa na hali ngumu, nilikuwa na madeni. Yani ushawahi lipa hivi rent kwa landlord na akakurudishia pesa. Yani hakutaki. Yani unaenda hivi kununua bidhaa kwa supermarket, unakataliwa. But niliita Mungu. Niliita Mungu na Mungu aliitika. Na Mungu alitenda. Na Mungu alitenda. Siwachukii wote walionisaidia kupita hizo ngazi, nawapenda, na zaidi ya yote Mungu anawapenda sana. Na niko hapa tu kwa ajili ya ushuhuda siku hii ya leo. Nimeona tunishare na mtu wa Mungu mahali anayepitia hali yenye mimi niliwahi. Maana neno la Mungu linasema kwamba hali tunayoipitia si kwamba ni mimi tu ama ni wewe tu, ndugu zetu wote kote ulimwenguni wanapitia hali kama hiyo hiyo. Sasa naamini na wewe pia mtu wa Mungu mahali ulipo, pengine unapitia hali yenye nilipitia. Nilipitia lakini Mungu alinivusha. Ilikuwa ni njia tu. Mapito ni ya muda, taabu ni ya muda, hakuna kitu kinachodumu milele. Mpendwa, hakuna kitu kinachodumu milele. Hakuna hali ya umilele. Vitu vyote ni vya muda. Usimchukie mwenzako leo kwa sababu hana kitu. Usimdharau mwenzako leo kwa sababu hana kitu. Mambo yote ni ya muda. Na ashukuriwe Mungu ambaye anatufundisha kupitia hayo ama kupitia hizo hali. Na ndio leo hii niko hapa kutoa ushuhuda nikisema kwamba Mungu aliyenisaidia akanitoa katika hiyo hali, akanifikisha leo, akanipa nguvu ya kuweza kushuhudia wema wake na ukuu wake. Mpendwa, na kuonekania na wewe pia. Haleluya. Nataka tu tutiane moyo kwa neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 33 kuanzia penyewe inasema, tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akiwa angali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alidhibitishe, Bwana ndiye jina lake. Haleluya. Hiyo taabu unayoipitia si kwamba Bwana hajui. Hiyo kukataliwa, unakataliwa kabisa for no reason. Imagine, yani imagine leo hii naongea, Mungu aliye hai kama yuko landlord wangu, najua Mungu amekuhifadhi kwa hai. Siku moja tulikutana na wewe town, ukastuka sana, hukuamini kama ni mimi. Niko, ni mimi huyu leo niko online. Leo hii mnaniona online, leo hii mnaniona kwa TV zenu. Eh? Akakataa pesa zangu. Wakati mwingine napenda walevi. Na si mimi napenda walevi, bali Yesu mwenyewe anawapenda walevi. Na walevi kuna uwezekano watamuona Mungu. Na utakatifu wetu sisi watakatifu usipozidi wa walevi na makahaba, kuiona mbingu ni ngumu. Mpendwa, kuona mbingu ni ngumu. You can imagine mlevi, ndugu ya landlady wangu, mama yao alipasi, kawaachia mali. Alikuja nikamuelezea, nikamwambia jamani, nina hali moja mbili tatu, naomba univumilie, kufikia Thursday nitakupea pesa za nyumba. Akanisikiliza, akasikia, akaenda akaambia dada yake, akamwambia huyu mama jirani amelia, akasema kwamba ana hali moja mbili tatu, tumvumilie mpaka Thursday ataleta pesa. Dada yake hakusikia. Hiyo Thursday nikapeleka pesa. Huyu dada akakataa pesa. Akakataa pesa kabisa. Na ni dada tunaomba na yeye, tunafanya na yeye ibada Za katikati ya wiki. Wapendwa, shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Yaani anaweza kufitinanisha hata mpaka na watu wa ndani ukose kuamini. Guy. Really? Huyu dada alikuwa na mboga pale nyumbani kwake kwa shamba. Nikienda kununua mboga, anakataa pesa zangu. Anasema mboga zimechukuliwa, hakuna mboga. Na mboga ziko kwa shamba. Akakataa pesa zangu, akasema nyumba zinabomolewa, nihame. Na kweli Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, uliumbaye jambo hili ulifikirize. Baba, ninakushukuru. Asante dada yangu, kuna kitu ulinifundisha. Na kama mngenibembeleza, pengine nisingefika hapa penye nimefika leo. Pengine Mungu hangenifikisha hapa mahali penye amenifikisha leo. Lakini asante kwa yote yenye mlinitendea. Asante. Bwana aliumbaye jambo hili ili alifikirize, Bwana ndilo jina lake. Aliyekupa wewe anaweza mpa mwingine. Hakuna aliyezaliwa na vitu kwa mikono. Wote tumekuja bure, bila jina, bila nguo. Tumevipata hapa duniani. Kama ulivyovipata na wewe mwingine anavyovipata. Kama ulivyovimiliki na mwingine pia anaweza miliki. Tusitendeane unyama watu wa Mungu kiasi hicho. Tusidharauliane kiasi hicho. Yaani nashindwa kuelewa. Yaani lakini ni darasa la Mungu. Ni darasa la Mungu. Hiyo naweza kubali kwamba ni darasa la Mungu. Na huwezi kwepa. Kama Mungu amekusudia akufundishe kwa njia hiyo, atakufundisha tu, huwezi kwepa. Asante dada. Leo ni mimi, unaweza niona kwa TV yako. Uangalie hivyo uone ni mimi uliyekataa pesa zangu za rent, unaniona. Na kanyaga ndege nikishuka, ni mimi. Yaani usiwahi, usiwahi. Landlady mwingine akaniambia, yani nilikuwa nimechelewa kulipa nyumba na siku 3. Akaniuliza, utalipa nyumba yangu lini? Utalipa nyumba yangu lini? Wapendwa, nawapea huu ushuhuda. Unauma, maana najua kuna watu wa Mungu wanapitia hali yenye napitia ama yenye nilipitia. Huyu mama aliingia kwangu, ilikuwa Jumapili kama leo. Na akanipata na watoto wangu. Nimenunua githeri ya 20, nimechemsha kwa jiko, nimeongeza maji, nimepea watoto wangu tunakula. Akajishika kwa mlango hivi. Akaniuliza, we mama, utaleta pesa yangu lini? Na hizi shida zako, nani atazimaliza? Gai, nilisikia kulia. Lakini ndani ya moyo wangu nikasikia moyo ukiniambia, mwambie shida zako Mungu atamaliza. Lakini kwa umri aliokuwa nao, singeweza mjibu. Nilinyamaza. Nilinyamaza tu nikajikufia. Basi nataka kusema nini mtu wa Mungu? Kwa hali zozote unazopitia, wacha kupigana mwenyewe, wacha kushindana mwenyewe. Ila unapoona yanakuzidi, wacha kutumia akili zako, muite Mungu. Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Nilikataliwa, nikanyimwa nyumba za kurent. I thank God, leo hii naweza kodesha. Naweza warendisha wale wenye walikuwa wananifungia nyumba zao. Leo naweza warendisha. Amen. Mstari wake wa 3 nasema hivi, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba za mji huu na katika habari za nyumba za wafalme na Yuda zitabomolewa ili kuyapiga maboma na upanga. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa, unaweza pitia hali ingine uone ya kwamba ndio mwisho, sio mwisho. Bwana anasema yeye aliyeliumba jambo hili ili alifikirize, yeye ndiye Mungu na yeye ndiye amesababisha iwe vile ilivyo. Kwa hivyo kwa huo ushuhuda ambao nimekupa kidogo tu, kidogo tu, ni nini unaona? Ni nini unapitia? Usimkasirikie mtu, usimbebe mtu, usimbebe mtu. Achilia watu watembee.
Achilia watu watembee. Kama iko utajiri mkubwa sana hapa duniani yenye mtu nitakana uamkenge hapa asubuhi ukiomba Mungu akupe, ni utajiri wa afya. Utajiri wa afya. Mungu akupe afya nzuri. Mungu akupe uzima. Usipatikane na mahoma, mara matyphoid, mara manini, ugonjwa unaoweza kuzuia kufanya kazi zako. Omba Mungu sana akupe nini? Afya. Utajiri wa pili, kibali. Amen. Mungu akupe nini? Kibali na upendeleo. Mungu akupe kibali na upendeleo. Mungu akikupa kibali na upendeleo, mpendwa, watakushangaa, wataulizana kwani ilikuwaje? Utajiri wa tatu, akufanyie divine connection kwa watu. Akufanyie divine connection kwa watu. Maana hivi vitu viko hapa duniani na haviko kwa miti, haviko kwa mawe, viko kwa watu. Tutavipata vile walivyovipata. Utajiri wa kwanza, afya. Utajiri wa pili, kibali na upendeleo. Utajiri wa tatu, divine connection na watu. Utapata kile unachokitaka hapa duniani. Na ukumbuke ya kwamba ukifanikiwa hapa duniani, kama vile Yesu alivyosema ya kwamba mtakapowacha vitu vyote mumfuate, mtumikie yeye, hapa duniani mtapata mara 100 na kule juu mbinguni uzima wa milele. Kwa hivyo utakuwa na experience baraka za duniani na baraka za uzima wa milele. Amen. Yaani ukiona tu hapa duniani una flow, ndio kuna ugumu, kuna ugumu, si kwamba unapita hivi hivi, na ndio ufikie hiyo kiwango cha kuanza kuteremka. Na si tunateremka sana, eh? Kuna venye, kuna venye. Lakini kwa vile ni Mungu aliumbaye jambo hili ili alifikilize, anakufanyia upenyo, unapita, anakufanyia kwa divine connection. Inakuja hivi anakufanyia connection, unapita hivi. Ikikuja hivi anakufanyia nje hivyo. Si tunaenda nywee, hapana. Si tunaenda nywee, hapana. Kuna venye. Lakini hiyo divine connection ikiwa ndani, hii mlango ikifungwa, hii ingine inafunguliwa. Hii ingine ikifungwa, hiyo ingine inafunguliwa. Yaani atakufanyia njia yenye wanadamu watakosa kukuelewa. Maana Bwana aliumbaye jambo hili, ameliumba ili alifikilize. Na yeye ndiye Bwana, jina lake ndilo Bwana. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo nimetaka kuambia kwamba ni vizuri kumtumainia Mungu, ni vizuri kumtegemea Mungu. Lakini katika na mapito yote niliyopitia, nilikuwa namuomba Mungu. Nilikuwa namuomba Mungu sana. Na huyo Mungu ndio tabia yenye nimerithi. Yaani nimerithi tabia ya kupenda kuomba. Na kwa vile sinanga watu wa kukaa nao, rafiki yangu ni Bible na simu yangu. Yaani nikiwa hivi na hii Bible, mi naona niko hivi vitabu niko na hawa watu pamoja, tuna share nao, tunaongea nao maneno yenye walikuwa wanaongea na Mungu. Mungu alikuwa anawaambia nao wanaandika. Sasa na feel ni kama niko na hawa watu. Niko na Yeremia, niko na Danieli, niko na Zekaria, niko na Isaia, niko na Malaki, niko na Matthew, niko na Marko, niko na Luke, niko na ndugu na dada wengi kina Debora. Sasa sinanga wasiwasi. Nikitoka kwa hawa ndugu zangu, narudi kwako kukupea ushuhuda, kukuambia yale yenye Mungu amenifanyia kupitia hawa watu waliokuwa mashujaa wa Injili ya Yesu Kristo na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa hivyo usikate tamaa. Usiseme, penye imefikia mimi sasa, wacha tu ikae. Mimi penye imefikia, kama hii ndio wokovu wacha ikae. Watu wenye tunaomba nao wananifungia nyumba. Watu wenye tunaomba nao wananinyima mzigo. Watu wenye tunaomba nao ni njia. Usiwakasirikie. Wapende. Wanakupandisha ngazi. Ni kama mtu kukutukana. Mimi natumianga ya ile maneno yenye mtu ameongea juu yangu mabaya. Ndio naambianga Mungu umesikia? Yaani hivi wewe Mungu huwezi? Sasa hayo maneno yenye mtu ametumia mabaya juu yangu huwa yanamchochea Mungu sana kukuja kunifanyia kitu. Huwa yanamchochea sana Mungu kukuja kujidhihirisha kwa ukuu sana. Kujidhihirisha kwa ukuu mkubwa zaidi. Mungu hukuja na hasira. Tuma malaika wote wanakuja.
Wa kuleta majibu, wa kuleta ndoto, wa kuleta wote wanakuja kwa pamoja, wananihudumia kwa njia moja na wanamaliza. Kwa hivyo nakualika tu mpendwa, mahali popote ulipo, kwamba jitie nguvu katika Kristo. Alishinda kifo na kaburi, amefufuka, yuko kuume kwa Mungu Baba juu mbinguni, kuhani wa milele. Yesu anatuombea, nasi tutashinda, tutakaa naye mahali alipo, maana aliahidi. Neno lake ni haleluya na amina. Tujitie nguvu. Utajiri wa dunia hii utaupata. Vitu vilivyofichwa mahali palipostirika, mahali pasiri, Mungu atakupa, hajadanganya. Ni wewe tu unajikoroga, unajichelewesha, lakini ukivitafuta utavipata. Vipo, vipo. Ni nini chenye baba yake aliomba hakupewa, akaondoka kama hajapewa? Kipo, ni kwa ajili yako. Kiombe, kiombe, Mungu atakutendea. Na bila kupoteza muda wako mwingi, Mungu wa amani akubariki. Mpendwa, na kuomba share video zangu, subscribe, like, comment, na bila shaka Mungu wa amani atakubariki. Niko kwa kipindi cha kukuambia kwamba tuombe, si kwema, si kwema. Hizo klipu mbili nimekutumia, watu wa Mungu tuombe sana, na moto umewaka. Iko siku ndawapea ushuhuda kwa kila neno. Yaani hiyo tu ni matukio, lakini baadaye tutakuja elezana kwa upana kujua ni nini ambacho Mungu anafanya kwa kipindi hiki. Na naamini na wewe pia mahali penye uko kuna kitu napitia. Kwa hivyo naenda kuomba kwa video ya pili. Mungu wa amani akubariki na akutende mema. Bye bye. Mchana.